Yes, jana wamecheza mchezo wa kirafiki ambao walishinda magoli 2-1 dhidi ya Telecom ya pale pale Misri. Mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya klabu ya Al-Adalah Club. Hii ni timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza nchini Saudi Arabia, na hiyo Simba akiwa na uongozi wa magoli 2-0 dhidi ya Al-Adalah Club, hiyo inashiriki ligi daraja la kwanza nchini Saudi Arabia. Magoli ya Steven Mukwala dakika ya 9, lakini pia dakika ya 32 Joshua Mutale, yeye kwa mara ya kwanza naweza kusema amefungua akaunti yake ya magoli kwenye klabu hiyo ya Simba. Na nikupitisha kwenye vikosi, Simba wamefanya mabadiliko ya takriban wachezaji wote. Kikosi kilichoanza leo: Ali Salim, Shomari Kapombe namba 2, namba 3 Mohamed Hussein, Che Malone Fondoh namba 4, Karaboue Chamou namba 5, Fabrice Ngoma namba 6, Edwin Balua namba 7, Mzamiru Yassin namba 8, Steven Mukwala namba 9, Jean Charles Ahoua namba 10 pamoja na Joshua Mutale yeye anacheza nambari 11. Huku vikosi vya Azam kwa haraka haraka sana. Wachezaji walioanza: Mohamed Mustafa, Lusajo Mwaikenda nambari 2 ambaye ni nahodha pia, Cheki Sidibe nambari 3, Yeison Fuentes nambari 4, Yannick Bangala nambari 5, Adolfu Mtasingwa nambari 6, Frank Tiese nambari 7, James Akamiko nambari 8, Jone Blanco nambari 9, Faisal Salum nambari 10 pamoja na Gibril Sillah nambari 11.
Steven Mukwala kwenye assist ambayo amepata kutoka kwa Fabrice Ngoma imewapa goli dakika ya 9, lakini Joshua Mutale akifanikiwa kuingia kambani kwa mchezo ambao ni wa kiungwana kwa maana ya open play. Al Adal wamefanikiwa kupata goli kupitia mkwaju wa penati baada ya Ali Salum ya moto.
Simba hii ya moto. Simba hii ya moto kaka. Hii si mechi ya ngapi hiyo?
Ali Salum amecheza ndivyo sivyo katika eneo lake na kupelekea Al Adal kupata penalti. Niwaambie tu, huyu ndo goalkeeper wa tarehe 8.
Al Salim Katoro.
Yeah.
Na of course ameshawahi kuapprove.
Yeah, of course.
Si alidaka penalti karibia 6 zile.
Karibia tatu zilikuwa.
Tatu.
Ah, zilikuwa tatu. Mimi nimezidouble.
Zilikuwa tatu.
Nadhani ulikuwa ni mchezo kama huu ambao utachezwa tarehe 8.
Ilikuwa Tanga ile.
Ngao ya jamii.
Ilikuwa Tanga.
Wale wana
Ila kwenye mchezo upi ilikuwa nusu finali eh? Kama huu ambao utachezwa tarehe 8.
Ndio, ilikuwa nusu finali, yes, of course.
Nusu finali, yeah.
Ndio ile mechi goli inafungwa, refa anasema hapana. Hii sio.
Ah, walikataliwa goli wale. Kwa mechi ya kwanza ile ya Gamondi ile.
Unakumbuka ile?
Sasa Azam FC na Wydad wataonyeshana kazi katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa, ikiwa ni mchezo wa mwisho wa wanarambaramba hao ambao wataanza safari ya kurejea hapa nchini kujiandaa na msimu mpya wa mashindano. Sasa kabla ya kurejea hapa nchini kwa ajili ya msimu mpya, Azam itapita Rwanda kwa ajili ya kushiriki tamasha na klabu ya Rayon Sports. Itakuwa siku ya Agasti 3, ikienda sambamba na utambulisho wa kikosi kipya na cha timu hiyo, ambapo kikosi kipya cha timu hiyo kimepewa jina la Azamka cha pale Rwanda.
Lions, yes.
Mechi hiyo itapigwa kwenye uwanja wa Amahoro pale mjini Kigali, ndipo ambapo mchezo utaweza kupigwa. Kuna moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa na Azam FC. Mara baada ya hapo basi kambi inavunjwa, wanarejea nchini kwa ajili ya ratiba nyinginezo nyingi.
Swala la mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kutokuonekana kwa zaidi ya siku 14 kutokea hapa mkoani Arusha limeendelea kuwa gumzo kwa watu mbalimbali, licha ya katibu tawala wa mkoa wa Arusha kuzungumza na kusema kwamba yupo likizo. Leo hii wananchi pia ambao wanaishi hapa Arusha wamehoji kuhusiana na hilo, kutaka kufahamu ukweli wa taarifa ambazo pia zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa jina langu naitwa Simoni Amon Laiza. Kiukweli mimi nasononeka mpaka sasa hivi simuoni Mheshimiwa Makonda ambao ni mkuu wetu wa mkoa. Hii hali kiukweli mimi sioni dalili yoyote kwamba yuko wapi mpaka sasa hivi. Angali mara ya mwisho tulimuona kwenye mashindano ya zile pikipiki za mashindano. Mpaka sasa hatuna taarifa aina yoyote kwamba yuko wapi au yuko wapi, wakati ni kipenzi chetu cha hapa Arusha. Tunahitaji kwa vyovyote vile tuambiwe Mheshimiwa Makonda yuko wapi, kwa sababu bila Makonda hapa haitawezekana. Makonda ndio kipenzi chetu hapa Arusha. Maana wana Arusha tunamkubali Mheshimiwa Makonda. Tunachohitaji tuambiwe Mheshimiwa Makonda yuko wapi. Likizo sasa tupewe taarifa kamili kwamba yuko likizo, kwa sababu angeenda likizo tungepata taarifa kwamba yuko likizo.
Shabani Mlingi, ni msafirishaji bodaboda, niko hapa.
Sisi tunashangaa maana hatujamuona muda mrefu, na tulitegemea kwanza kipindi cha Mwenge alikuja nakabidhiwa Mwenge, angekuja kukabidhi jiji la Arusha, na aliahidi atatembelea miradi mbalimbali ya jiji la Arusha, lakini hatujamuona. Likizo yake imekuwa ni ya ghafla sana, kwa sababu tayari alishatangaza kwamba wananchi wako tayari kumpokea wakati wa maadhimisho ya Mwenge. Ya, kwa sababu namkubali Jomba, namkubali na ninamuelewa katika kazi zake, ndio maana nikaweka hiyo picha hapo. Paul Makonda hapo, RC wa Arusha. Yaani udhubutu wa utendaji wa kazi anaweza. Akiamua jambo anaweza akalisimamia na likawa linaonekana.
Jina langu naitwa Elisha, mkazi wa Arusha mjini. Swala la kiongozi mkuu wa mkoa Makonda ni swala ambalo kama wana Arusha linatusikitisha, maana ni mtu ambaye tumekuwa tukimpenda kufuatilia kulingana na utendaji wake. Sasa ni muda mfupi sana amekuja Arusha tukitegemea kwamba tumepata mkombozi, na sasa Makonda ametoweka, hatujui yuko wapi. Sisi kama wananchi wa Arusha ambao tulikuwa tunamtegemea yeye, tulipasa serikali tuambie kwamba je, huyu mtu yuko wapi? Na wanaoji kwa sababu unajua huyu ni mtu mkubwa sana ndani ya serikali. Unaona? Na ni muda mfupi sana amekuja Arusha hii. Yaani ndio tulikuwa tunaanza kufurahia yale matunda yake. Sasa kama amepotea kwa ghafla ajui yuko wapi, na wakati sisi ndo waajiri wake sasa, kwamba hatujui yuko wapi. Inatakiwa tujue kwamba yuko wapi. Hatuwezi kuamini kwa sababu kama atakuwa yuko likizo, katibu tawala amesema inatakiwa Makonda mwenyewe ajisemee kwamba yuko wapi, ili watu waweze kwa sababu ana wapenzi wengi, ili wapenzi wapate kulizika na ile kauli kwamba kweli yuko likizo. Makonda mwenyewe ajitokeza aseme kwamba kweli jamani niko likizo.
Mimi naitwa Nanyaro, niko stendi kubwa Arusha. Kwa kweli wananchi lazima wahoji kwa sababu hawajaona kipenzi chao kwa muda mrefu. Na kitu kingine kinachosababisha kuhoji wananchi huyu bwana yuko wapi ni kwa sababu ya klipu zilizotoka kwenye mameseji ya simu kwamba bwana fulani anaumwa kutokana na kitu kilichotokea kwamba ni mgonjwa pewa sumu. Kwa hiyo lazima wananchi wahoji kwamba huyu ndugu yao yuko wapi. Katibu tawala amesema wengine wamesikia kwamba akasema kwamba ni yuko likizo, lakini kuna taarifa zingine katibu tawala watu wengine hawajajua kwamba alitoa taarifa hiyo kwamba wananchi ili waelewe kwamba yuko katika sehemu gani. Kwa sababu ina maana katibu tawala angelitoa taarifa tu kwamba jamani aweke mahali fulani labda mkutano aseme kwamba kiongozi wenu yuko sehemu fulani. Ndio manake. Maana anaonekana katika utendaji wake na kuhangaika na wananchi wa mkoa wake, wananchi wa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo sasa wamuoni, ndio sababu wanahoji huyu jamaa yuko wapi.
Wito wako wewe ni upi sasa?
Wito wangu ni kama ni mgonjwa basi sisi tunamwombea Mungu aweze kupona. Kama yuko likizo basi na Mungu ampe nguvu aweze kuja kazini, awajibike na wananchi wake kama jinsi alivyokuwa anawajibika. Naam.
Asante sana. Mzee,
Mimi jina langu naitwa Baharia. Watu wengi wananijua, natoka soko kuu hapa, kijiwe kikuu cha soko kuu hapa. Hili swala la Makonda limezua taharuki kubwa sana kwa sababu sometimes tunasikia kwamba yuko mahututi South Africa kule, na tunajiuliza kwamba kwa nini katibu tawala anasema kwamba huyu mtu yuko likizo, kwamba tunaambiwa yuko likizo wakati Dar es Salaam amewahi kukaa miaka zaidi ya 5 hatujawahi kusikia kwamba ameenda likizo, na anakwenda likizo kipindi hichi cha nane nane. Tumejaribu kumsubiri ili tusikilize kauli zake, maana tunajua ni mtu ambaye anaweza kujitokeza saa yoyote, ila tunashangaa wanamsemea. Sasa hivi anasemewa, na ukimwangalia kama katibu tawala anasema kwamba huyu mtu ameshachukua likizo, ila ya huko nje ya likizo sitaki kuyajua. Sasa tunajiuliza, hutaki kuyajua masuala ya bosi wako kwa sababu yuko likizo. Tunaona kabisa kuna uwalakini, tunaona kuna kitu chochote kinaweza kikawa kiko nje ya kapeti. Ndio mheshimiwa.
Hii ni kauli ya katibu tawala wa mkoa wa Arusha Masaile Musa akizungumza na kueleza alipo Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda.
Najua tangu mwanzo alialikwa mkuu wetu wa mkoa ambaye nimejibu maswali mengi kuhusiana na yeye. Hapa nimevaa tetesi tetesi tetesi, lakini yuko likizo. Maneno pekee ambayo naweza kusema yuko likizo mwe na